Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya 3. Alikufa kwa ajili yangu. Yesu mwenyewe ameniambia jambo hili. Ameweka uhakika huo ndani ya moyo wangu. Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Uovu wangu uliwekwa juu yake. Alizichukua dhambi zangu. Alikufa badala yangu. Aliutoa uhai wake kwa ajili yangu, kana kwamba mimi ni mtu pekee niliyepasa kukombolewa. Kwamba aache mahali pake juu mbinguni na aje kufa kwa ajili ya mtu mwenye dhambi. Unaliona hilo kuwa la ajabu? Mimi sioni ajabu, kwani nimemjua Mwokozi wangu. Si hivyo tu, bali hata kama kusingekuwa na roho nyingine katika ulimwengu huu mpana isipokuwa yangu tu, bado angelikufa ili aweze kuwa Mwokozi wa roho yangu. Ndiyo, nikiishi, nikifa, na nipate nguvu yangu, faraja yangu kutoka katika chemichemi hii, kwamba yule aliye hai ili awe mfalme wangu aliwahi kufa ili awe Mwokozi wangu. Ninapofikiria juu ya kile alichoniachia, juu ya jinsi alivyoishi kwa ajili yangu, jinsi alivyotendewa katika ukumbi wa hukumu kwa ajili yangu, juu ya mateso aliyopata kwa ajili yangu, alipodhihakiwa na kutemewa mate, na hatimaye alivyoimimina roho yake wakati wa kufa, kisha anaponyoosha mikono ambayo ilitobolewa kwa ajili yangu na kusema kwa kusihi, njoo kwangu, ninajibu kwa huzuni, lakini katika furaha, ndiyo Mwokozi wangu, naja. Nisingeweza kufanya jambo dogo zaidi ya hilo. Sheria inanitia hatiani na ni lazima nikiri kuwa hukumu hiyo ni ya haki. Adhabu ni kifo na ni lazima nife ili haki itendeke. Kila raia anayesaliti nchi yake wakati wa vita, na ndivyo mimi nilivyofanya, ni msaliti na ninastahili kifo, lakini alikufa badala yangu, nami nikipokea kifo chake kana kwamba ni cha kwangu na kuiambia sheria, nilitumikia adhabu yangu pale Kalvari wakati Yesu alipokufa badala yangu na kuachiwa huru. Kwa hiyo napata amani na pumziko ndani ya Yesu. Natamani sana kwamba kila mtu ulimwenguni angejua kuwa Yesu alikufa badala yake, naye anampokea katika maisha yake na kifo chake.
Ungekuwa na furaha kubwa kule mbinguni na mbaraka mkubwa duniani. Yesu alikufa badala yangu, nami nimempokea. Yesu alikufa badala yako. Je, umempokea?